Karibu.
Asanteni kwa maswali mazuri. Nitajibu yale yenye mwelekeo wa kisheria. Swali la Makrina juu ya huo wizi uliofanywa na polisi wa mali za wanachama na viongozi. Simu zangu mbili mpaka sasa hazionekani na kadhalika. Na vile vile nitajibu swali la mwandishi wa Mwananchi na la Bwana John Marwa, na mengine nitawaachia viongozi wengine wayajibu. Kuna katika masuala ya wizi wa hivyo vifaa vya kwetu, kama sehemu ya kesi ambayo tutaifungua na tutashauriana na mawakili wenzetu, tunaenda kufungua kesi kwanza ya kuvunjiwa mkutano wetu bila sababu. Pili, viongozi na wanachama wetu kupigwa bila sababu. Tatu, kukamatwa bila sababu. Nne, kufungwa bila sababu na udhalilishaji wote unaoendana na hivyo nilivyovisema. Na tano, uharibifu wa mali, uharibifu wa mali za chama. Wamevunja vunja milango yetu, na tunamshtaki kamishna wa polisi Awadhi Haji kama Awadhi Haji. Hatutaki mawakili wa serikali waje waingilie ingilie. Tunataka tushughulike na hawa, watuambie matendo yao yalikuwa halali namna gani, na kama hayakuwa halali watuambie nani aliyewatuma. Sawa sawa. Swali la John Marwa kuhusiana na swali la mwandishi wa Mwananchi juu ya hii kitu itachukua muda gani, nafikiri ni si swali la naloweza kulijibu hapa. Mawakili watafanya kazi, itachukua muda gani itatokana na aina ya kesi na ushauri wa wanasheria. Hatutasubiri mpaka mwaka ujao though. Kwa hiyo usifikiri tutasubiri sana, lakini itachukua muda gani exactly ni swala la kitaalamu, litajibiwa na wataalamu, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Swali la John Marwa juu ya maneno ya Twaha Mwaipaya. Hayo maneno aliyoyasema Twaha Mwaipaya yote yote, kwa kuyaangalia maneno yenyewe, kama yalivyo, na hata kwa kuyaangalia kwa muktadha, kwa context, hakuna jinai yoyote pale. Hakuna jinai yoyote pale. Alisema tunaenda kufanya maasi. Alisema tunaenda kupindua serikali. Alisema tunaenda kuchoma moto bunge. Alisema tunaenda kupiga watu. Alisema chochote? Amesema tunaenda kuacha uteja na serikali. Hiyo ni jinai ya wapi? Hiyo ni jinai ya nchi gani? Ya wapi? Wameakuza, wametengeneza mlima Kilimanjaro kutoka kwenye kichuguu. Utafikiri sijui nani amewafundisha hawa watu mambo. Nasikia Shosti Nyahoza ni mwanasheria. Kama wanasheria ndio hao, Mungu aturehemu. Sasa la mwisho nalotaka kuligusia ni kauli ya katibu mkuu wa CCM Bwana nani?
Nchimbi, Dr. Nchimbi. Dr. Nchimbi amesema kwa mujibu wa vyombo vya habari nilivyoona, alilitaka jeshi la polisi liwaachilie huru wote waliokamatwa, au sio? Kama kweli tulikuwa tumefanya makosa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, katibu mkuu wa CCM angetutetea? Si angetushindilia zaidi? Kwa kauli ya katibu mkuu wa CCM inathibitisha tunachokisema, tumeshambuliwa bila sababu. Mwenyekiti, karibu.
Asante waandishi wa habari kwa maswali yenu. Nitajibu kwa kifupi sana ili tuweze kuwaruhusu kwenda. Crown Media Mekrina ameuliza mikutano na maandamano why ghafla na mko mnalindwa? Mmefanya mikutano haina fujo, mmefanya maandamano nchi nzima hakuna fujo, polisi wanalinda mikutano yetu, wanalinda maandamano yetu. Kwa nini ghafla jambo hili limetokea? Hata sisi tunashangaa. Lakini jambo moja nilisisitize hapa, kuna matukio kadha yanayotokea na watu hawayajui. Wote ni mashahidi kwamba kumekuwepo na upoteaji sana wa viongozi wa Chadema. Kumekuwepo na utekaji nyara sana of late ya wanaharakati wa mitandaoni, na wengi wakiwa viongozi wa Chadema. Kwa hiyo kwamba dola imeelekeza vita dhidi ya wanaharakati wa Chadema sio kitu ambacho ni ghafla bin vu kama alivyosema Maclean. Ila tukio hili ambalo halina sababu kama ambavyo ya utekaji hatujapata sababu ya msingi, ni jambo ambalo tunasema ni failure ya mfumo unaoweza kulishana upepo wakatengeneza mazingira ya limonster ambalo halipo. Pepper Tiger. Nchi ina machafuko, Gen Z wamepanda maandamano, hakuna intelligence report yote inayoconfirm a word, lakini wamespend billions of money ya taxpayer. Mwananchi anauliza wanachama walioumia ni wangapi? Matukio ya kuumizwa wanachama wetu yameripotiwa Mbeya tu, na pale Mbeya ni baadhi.